Tuko na mchezaji mwandamizi wa Mbeya City. Hebu Bwana Paul Nonga, jitambulishe alafu elezee ni nini mmejiandaa kuwapa wana Mbeya siku ya kesho.
Kiujumla kabisa tunashukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi tuko vizuri na tushafanya maandalizi yetu ya mwisho kuelekea mchezo wetu wa kesho. Mwalimu kisha play part yake, katupa game plan ambayo limebaki ni sisi wachezaji kwenda kuzimalizia zile asilimia kadhaa zilizobaki kesho uwanjani. Ni mchezo utakuwa ni mgumu kwa sababu Azam ni timu nzuri na ina wachezaji wazuri, lakini mwalimu kawaasesi Azam the way ambavyo wanacheza sasa hivi, katuelekeza mapungufu yao, tu namna gani tuweze kuyatumia mapungufu yao ili tuweze kuadhibu, lakini pia akatuelekeza madhuri yao, ni namna gani tuweze kujikinga nayo yasije yakatuathiri. Kwa hiyo mchezo utakuwa ni mzuri. Binafsi sisi kama Mbeya City tumejipanga kuweza kupata matokeo, na sio matokeo tu bali matokeo mazuri.
Maswali matatu.
Nonga, mashabiki wamelalamika sana na mchezo uliopita. Wewe ni nahodha mkongwe wa klabu ya Mbeya City na mchezaji mzoefu, una neno lipi la kuambia ili wapate moyo tena kuja kwenye mchezo wa kesho?
Mashabiki kama mashabiki, furaha yao siku zote waga ni ushindi. Na ukiangalia mechi iliyokwisha waliona kabisa, na sisi wenyewe tuliona kabisa tayari game tulikuwa tushaichukua na tulikuwa tushajihakikishia point 3, lakini makosa madogo madogo ambayo katika mpira yapo siku zote yalitokea, tukaweza kuteleza, sio mbaya, umeona eh? Lakini tu wasivunjike moyo, timu yetu bado iko imara na iko tayari kuendelea kupambana na tunawaahidi kuendelea kuwapatia furaha ambayo wanaitarajia.
Nonga, hamasa kwa upande wenu wachezaji ikoje, lakini pia mnazungumza nini huko mkiwa wenyewe kuelekea katika mchezo huu?
Hamasa iko juu na ni kubwa sana. Tulikuwa sisi ambavyo tulikuwa tumepanga sisi wenyewe ni kwamba mpaka kufikia mechi ya Prison tulikuwa tunajihesabu kwamba tunacheza ugenini. Kwa hiyo mechi yetu na Azam kesho sisi tuko nyumbani. Umeona eh? Kwa sababu hatuna sababu yoyote ya kupoteza ule mchezo, japokuwa utakuwa ni mgumu, na tunaongea mambo mengi kuelekea huo mchezo. Tumeuchukulia umuhimu wa hali ya juu, na naamini mchezo utakuwa ni mzuri sana, na kwa sababu Azam ni wazuri, lakini sisi wenyewe ni wazuri pia. Kwa hiyo kipaumbele kitakuwa ni sisi, kwa sababu tuko nyumbani, mashabiki wa kwetu, uwanja wa kwetu. Kwa hiyo tutegemee mazuri katika mchezo wa kesho.
Swali la mwisho.
Kwa upande wako Nonga, tutegemee msimu huu utamaliza na mapointi mangapi?
Priority yangu mimi ni kuweza kuifanya Mbeya City iweze kufikia malengo yao. Umeona eh? Au malengo ya klabu yaweze kufikiwa. Then Nonga anakuja baadaye. Yep. Na hisi imekujibu.
Asante.
Asante sana.